Nilikwambia tuko The Mora Zanzibar na nimekutana na Angel. Na sisi tuko kwa ajili ya tuzo za Trace na of course Angel unajua ana mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia kwa sababu choreographers tunajua nafasi yao kwenye muziki. Hi Angel. You good?
Hi, I'm good.
Angel in black.
Yes, I'm in black.
You good? You look fine by the way.
Thank you.
Sema unafanya kazi non-stop man. So umetoka Kilimanjaro juzi.
Ndo hivyo kazi kazi.
Yo. Yo.
Wanasema shukuru Mungu ukiwa busy.
Oh yeah.
Yeah.
Sauti yako.
Sauti yangu kwa sababu naibidi niongee na dancers. Mi wa mwisho kulala.
Alafu ukiongea kwenye muziki una shout eh?
Yes, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, you get unachoka. Na show tumefanya 3 days non-stop, nilitoka Ghana, so sijapumzika.
Hongera sana. Mi napenda kukupa hongera kwa sababu tunajua wengi ni jobless.
Asante.
Lakini ukiwa na kazi, safi kabisa.
Yeah, thank you. Asante, asante.
Tuko Zanzibar. Leo unacheza una dance kwa nani leo?
Confirm na Alikiba. But maybe na Marioo pia.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Leo tunakutana na Harmonize, Diamond, Alikiba, Zuchu, Nandy, wasanii wengi sana. Kwa kifupi, Trace imekuja kufanyika Tanzania, Zanzibar. Kwako kama mtu ambaye unazunguka kwenye mataifa tofauti tofauti, kwenye shows tofauti tofauti, hii inakupa tafsiri gani Angel?
I'm happy kwamba imekuja Tanzania, lakini though I'm sad kwa sababu kwenye kipengele cha dancers hayupo hata mmoja East Africa. So maybe next time, lakini I'm happy imefanyika Tanzania. It's something good. Tunaendelea kukua, so tunaenda international.
Oh yeah. Unahisi kwa nini hamjapata nafasi ya kutajwa kuwania pale?
I think inabidi tufanye kazi kwa bidii. Tujue, unajua sometimes ni connection. Wenzetu wanajua kujiconnect na watu mbalimbali. Wenzetu wametupita kwenye vitu vingi. Lakini I'm sure next year tutakuwepo hapo.
Na mtakomesha.
Yeah, tutakomesha.
Mtakomesha sana. Oh yeah. Oh yeah.
Wanatuogopa, trust me. Wanatuogopa.
I can understand.
Yeah.
Unaongea vitu vingi sana kuhusiana na muziki, unauelezea vizuri maendeleo yake na nini. Kuna siku tutakusikia wewe ni msanii pia?
Hapana, mimi nimeona watu wengi wanakimbilia kwenye mziki. Mimi dancing haijanishinda. Na plans za kufanya vitu vingi sana. So naona nikomae huku. Huku tu watu wanazidi kupakimbia, lakini mbona kuna pesa vizuri?
Oh yeah.
Pesa ipo na opportunities zipo. So mimi niko hapa.
Oh yeah.
Waende tu.
Kuna wengine wanakuwa DJs labda nini. We hata huko bado hutaki.
Na. Mi bado kuna mtu mmoja aliniambia, sio kwa ubaya, lakini kuna mtu mmoja aliniambia kwamba mtu anapo shift kwenda kitu sehemu nyingine, maybe kitu alichokuwa anakifanya kimemshinda.
Wewe ni dancer dance.
So mi dancing haijanishinda.
Oh yeah.
So bado nipo hapa.
I like that.
Yeah.
Niliona andiko lako unasema madensa mwache unafiki hasa wa kike.
Yeah. Exactly.
Tunarudishana nyuma, something like that. Ile ilikuwaje mpaka ukaandika vile?
Kwa sababu ukijaribu kuchunguza labda beef ambazo zinakuwa zinaendelea between dancers na dancers, so wa kike tu hata wa kiume, inakuwa ni maneno ya watu wadogo wadogo ambao wanapeleka huyu alisema hichi, huyu alisema hichi, ili tu wapate opportunity. Wanaamini wakimsema mtu fulani kwa mtu fulani, kwa kuwa tu wako in the same position ama wanaenda sawa, basi itamfanya yeye afaidike kwa upande mwingine. So nimekuwa na hizo situation nyingi, mtu anakuja kunilalamikia, bwana Angel umesema kitu fulani, I'm like no, sijasema, and then mbona imeletwa kesi?
Au nilisema kwa namna hii, mbona imeletwa hivi?
Unakuta wengine wanakuletea taarifa wenyewe. Wanakuletea taarifa wenyewe, lakini wanazibadilisha just because wanataka opportunity kwa hao watu. Wanataka kuwa karibu na watu wenye fursa. So sio kitu kizuri, tunarudishana nyuma.
Oh yeah.
We have to stick together, inabidi tushirikiane ili tupate opportunities.
Oh yeah. Wakati nimeona ile post yako mimi niliingizia sauti na nilivyoingiza sauti nilisema pengine ameongea kitu na Baby Drama ndio maana amejua labda kuna unafiki unaendelea, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho mmepatana. Ni kweli baada ya stori zenu ukagundua kuna watu walikunafikia?
Hamna kitu ambacho mimi na Baby Drama tushawahi kukiongea, lakini tunajua tukikutana huwa hamna kitu chochote kibaya cha kuongelea. So ukijaribu kuchunguza unajua kabisa ni watu wanajaribu kuleta hiki na hiki, lakini hamna, hatujai kuongea in deep kwa sababu it's nonsense, ni upuuzi, yani ni upuuzi tu, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So hivyo.
Lakini sasa hivi you guys you good.
I'm good. Me I'm good.
Na ndo kitu kinachotakiwa I think.
Exactly, yeah.
Oh yeah. Ngoma gani ya Alikiba ambayo leo you are so excited kuiperform?
Fallen Angel.
Kwa sababu ya jina lako?
No, because I did the choreography.
Yeah, can you give me that?
Tell me not. Hey, please tell me not to go to cha cha cha.
Hey, tell me now. Are you falling angel?
Yeah.
Hey. Kila la heri my girl.
Umo. Thank you so much.
Kila la heri.
Asante.
Bana, tuko na vitu vingi sana vya kukwambia siku ya leo. And Angel, thank you so much. And kama ulivyomsikia Ange, leo ana perform kwa, anaweza ka perform kwa Marioo, lakini kwa Alikiba ndio kitu ambacho kimemleta hapa. Mimi niko hapa bado The Mora Zanzibar, oh my God. Na Usisahau niko na Tilisho Safari. Hawa wanafanya safari zao kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi pamoja na Arusha, bila kusahau Dar es Salaam kwenda Rombo pamoja na Tarakea. Book your ticket now, ufanye safari na wao kwa sababu hautojutia. Unaweza kubook online na huko ndani kuna huduma nyingi sana kwenye basi lao. Unataka kuzijua? Book your ticket. Your girl Sarafina Jerry.